Ni vipi vikwazo? Ndo maana katika hatua za kuliendea jambo ni raf'ul awaiqi, kuondosha vikwazo, kuondoa vigingi vitakavyokuzuia kufikia lengo, kuondosha almatabbatu, mabams, ukatembea vizuri njia iliyonyooka ili ufikie lengo. Raf'ul awaiq, kuondoa vikwazo. Maarifatu uyubi nafs, kutambua mapungufu uliyokuwa nayo. Lakini ndugu zanguni, unapoambiwa na kuelezwa kuwa una mapungufu, mara nyingine unaweza ukachukia, unaweza ukakasirika. Lakini mkisoma maneno ya al-Imamu Sadiq alayhi afdalu salati wa atammu taslim, anasemaje? Rahimallahu man ahada ilayya uyubi, yani kitendo cha kusema wewe una kiburi, kitendo cha kusema wewe una maringo, kitendo cha kusema wewe una al-anania, umimi, hizo hayo ni zawadi umeniletea mimi. Kwa hiyo al-Imamu Sadiq alayhi salam anatizama kule mtu kuandika mapungufu yako mawili matatu manne, we bana una al-ujbu sana, akakuandikia kikaratasi alafu akakupitishia kakufikia. Imam Sadiq alayhi salam ya'tabiru, analithamini hilo na anachukulia ni zawadi kubwa uliompelekea ndugu yako. Lakini ni nani katika sisi yupo tayari kuambiwa ukweli? Hayupo. Utapigana, utakasirika, utakunja uso. Lakini al-Imamu Sadiq, kitendo cha kuambiwa mapungufu yako ni zawadi ulioletewa mikononi mwako. Maarifatu